Breez Online TV, the world comes to you.
Kwamba tulikuwa katika uangalizi wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Taasisi ya TAFEYOCO ilipata kibali kutoka TAMISEMI kama ilivyo hadha, kama ilivyokuwa moja ya kanuni ama sheria ya TAMISEMI kwamba kila taasisi, asasi za kiraia zinaruhusiwa kuomba vibali kwa ajili ya kusimamia katika ajili ya uangalizi na uelimishaji kwa wananchi. Kwa hiyo TAFEYOCO pia ni moja ya taasisi ambayo tuliomba kibali kutoka TAMISEMI. Lengo ilikuwa ni kuangalia, lakini tuliomba kwa mikoa miwili, Dar es Salaam na Pwani, ili tuweze kufanya uangalizi huru katika ule mkutano, na tumefanikiwa kufanya uangalizi katika mkoa wa Pwani. Mkoa wa Dar es Salaam pia tumepita katika ile mitaa miwili ambayo ilikuwa na uchaguzi. Lakini nini tumekiona mpaka tumeamua tuwaite waandishi wa habari? Unajua yako mambo mengi. Ukiangalia situation kabla uchaguzi wa serikali za mitaa hujafanyika, kabla tarehe 24 mwezi wa 11, kuna mambo mengi yalikuwa yanatokea. Tunaona kwamba kuna watu walikuwa na, kuna sheria ilikuwa inasema kwamba watu wachukue fomu, watu wagombee, lakini kulikuwa na sheria pia ilikuwa inasema watu waelimishwe, wananchi waelimishwe, asasi za kiraia zielimishe wananchi. Hiyo kazi ilifanyika. Lakini pia kukawa na hatua nyingine kwamba vyama vitoe wagombea kwa ajili ya kugombea nafasi mbalimbali katika ngazi ya mitaa, ngazi za vijiji, ngazi za vitongoji. Hicho nacho kilifanyika. Na baada ya pale tukaona kwamba kuna baadhi ya wagombea kutoka vyama mbalimbali wakawa wameinguliwa kutokana na sababu moja ama mbili. Na moja ya sababu ambayo ilipelekea wanachama wengi waenguliwe katika mchakato huu wa serikali za mitaa ilikuwa ni kutokizi sheria ama taratibu zilizokuwa zimewekwa na TAMISEMI. Na sisi kama taasisi tuliopewa jukumu la kufanya uangalizi tulienda mbali zaidi, kwa sababu tuliona idadi ni kubwa ya watu ambao waliondolewa. Kwa hiyo tukasema haiwezekani hawa watu wote wakose sifa za kugombea nafasi mbalimbali katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Kama ni kutoelewa basi itakuwa ni kitu cha ajabu. Kwa hiyo tukaingia kazini kama taasisi, kwa sababu tulikuwa na kibali hicho cha kuwa waangalizi, na kibali kinasema unapopewa kile kibali cha uangalizi, kuanzia siku unakipata, unaanza sasa kuangalia kuanzia process nzima, mambo yanavyokwenda, mambo yanavyotokea. Kwa hiyo sisi tukaanza kuangalia nini hasa kilichopelekea wagombea wengi sana waondolewe katika huu mchakato wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Vitu ambavyo tumevigundua muhimu sana waandishi. Kitu cha kwanza tumeona kwamba watu wengi waliokuwa wamegombea nafasi hizi za serikali za mitaa, hasa kwa ngazi ya wenye viti, ngazi ya wenye viti wa mitaa, vijiji na vitongoji, wengi katika zile fomu ambazo ndio walizokuwa wanapewa katika maana ya kujaza particulars zao au masuala yao, wengi walikuwa wanafanya tunaita minor mistakes, yani makosa ya kawaida ila madogo, lakini ambayo kwa kisheria ni kosa. Kwa kisheria ni kosa. Utaona kwa mfano, tuchukue mifano hai kabisa. Kuna sehemu katika zile form unatakiwa useme wewe umetoka chama gani. Sasa pale wameandika chama chako. Unakuta mtu anaandika CCM, manake CCM katoka. Anakuja chini labda kuna particulars nyingine za kujaza, yeye anaandika kifupi lakini zenye maana moja. Lakini ukiangalia maelekezo ya zile kanuni kwamba huyu mtu alitakiwa aandike kabisa Chama cha Mapinduzi, ndio sheria ilikuwa inataka hivyo, ndio chama kinavyojulikana. Ila kile kifupisho ni kwa sababu mazoea yetu sisi tulivyozoea wananchi kwamba unasema CCM, si unasema labda Chadema, unasema Kafu, lakini kwenye ile form sasa ya kazi ilibidi uandike moja kwa moja. Sasa watu wengi ule mtego waliingia kwenye ule mtego. Mimi naita mtego kwa sababu mwanzoni wangejua sidhani kama wangefanya yale makosa. Wakaingia kwenye ule mtego, manake automatically kisheria manake anajiondolea sifa. Sasa ukiangalia kuna makosa ya aina hiyo katika ile form ambayo watu wengi walifanya, ndio maana nikatanguliza kusema that was a minor mistakes. Yaani ni makosa madogo ambayo ukileta ubinadamu sasa unaweza ukasema tuyaache. Lakini kwa sababu swala ni sheria na ni uchaguzi, unahusu watu na unahusu sheria na tunaheshimu katiba. Kwa hiyo ukajikuta kwamba wale wasimamizi sasa wakazichukua zile minor mistakes kama ni makosa kwa wagombea, matokeo yake wakakosa sifa. Kwa hiyo ile idadi kubwa ya watu walioondolewa katika uchaguzi wa serikali za mitaa, wengi wao walikuwa wanafanya makosa madogo katika ujazaji fomu. Na niwaombe waandishi, hata kama yuko mtu ambaye mnamfahamu amejaza zile fomu, atoe kopi yake, mtaona hizi minor mistakes ninazozizungumzia. Maeneo mengi sana wameenda kinyume na utaratibu kabisa. Sisi wenyewe tuko na taharuki kwamba inawezekana vipi watu waondolewe wengi kiasi hichi.
Na huu ni uchaguzi, watu wako makini. Lakini tukaja kugundua kwamba hizi minor mistakes, watu kwa mazoea yetu tumezoea sana kutamka labda CCM, Chadema, CUF, tumetamka hivyo na ndio tunavyoishi. Lakini mwisho wa siku kuna sehemu unapoandika written documents lazima uende na sheria kwamba wanataka uandike chama kizima. Kwa hiyo unajikuta watu wengi wakashindwa, wakawa wanajikuta mazoea yale wameyaweka kwenye fomu. Hiyo ikawa ni makosa ambayo TAMISEMI sasa au wasimamizi kutokana na zile kwa mujibu wa zile kanuni na sheria, hiyo ilionekana ni kosa. Sasa nini kilifanyika? Jambo ambalo lilifanyika kabla ya haya yote kutokea, vyama vya siasa walipewa mwongozo. Vyama vya siasa vyote walipewa mwongozo namna gani wataenda kuongea na watu wao, wanachama wao, katika maana ya zile sheria, kanuni na taratibu, katika maana kwamba fomu zitakapokuja sasa wajaze kulingana na yale maagizo ambayo TAMISEMI wenyewe waliyahitaji. Lakini kitu kibaya ama na mimi naita kibaya kwa sababu inaonekana vyama vingi vya siasa hawakubai time, hawakuchukua muda mkubwa kukaa na wanachama wao katika maana ya kuwaelekeza namna gani wanapaswa kufanya. Tulifanya jambo hili kimazoea. Unajua lazima tukubali mazoea yanajenga tabia, kwamba tunaona kabisa kwamba ni kitu ambacho huwa tunafanya miaka yote, tunajaza kwa staili hiyo labda na mambo yanakuwa mazuri, lakini this time au katika era hii, kipindi hichi, mambo mengi yanaenda kwa sheria, yani wako wanasimamia sana utaratibu. Sasa utaona vyama vingi vya siasa havijajisumbua sana katika maana ya kwamba kuwaelimisha, kufanya labda semina, kwa sababu tuna watu katika vyama vya siasa, tuna marafiki zetu, tuna ndugu zetu wako huko ma CCM, Chadema, CUF, wapi, tuna ndugu zetu marafiki wanakuambia kabisa, bwana, sisi lile zoezi lilivyoanza tukaambiwa tukachukue fomu as long as tunakubalika. Sasa tukachukua fomu individual, nikaenda nikajaza, lakini mwisho wa siku ndio yale yametokea. Kwa hiyo unaona kabisa lile jukumu la vyama vya siasa kuchukua kwamba vitu ni kawaida ni baya, kwa sababu katika wanachama wetu kumbe kuna watu hata uwezo wao ni mdogo katika kuelewa mambo, hasa katika mambo ya kisheria haya. Watu wengi tunafanya vitu kimazoea, na hiyo imetugharimu kwa sababu watu wengi sana wamekosa sifa, wameondolewa. Matokeo yake uchaguzi, maeneo mengi watu wamepita bila kupingwa, kitu ambacho kidemokrasia hakina mshiko sana, hakina mashiko sana. Lakini tu niseme yale makosa ambayo viongozi wengi wa vyama vya upinzani waliyafanya, hata na Chama cha Mapinduzi, kwa sababu kuna maeneo mengine hata Chama cha Mapinduzi watu wao waliwaondoa pia, yapo maeneo, lakini sio katika maana hiyo, katika michakato ya mwanzoni kabisa. Lakini unaona kabisa shida ilikuwa ni namna gani viongozi wale wa maeneo husika kuwapa semina wale watu wao wanachama. Hii ni shida kubwa, na ndio maana tukasema ngoja tuelimishane, tusaidiane hapa kuwaweka wawea wanachama wajue tatizo linaanzia wapi. Lakini pia kuna ile tunasema miscoordination, hakuna ile tunasema coordination, mahusiano. Mimi nazungumzia kile ambacho tumekishuhudia sisi sasa katika uangalizi wetu kwamba hakuna mahusiano kati ya viongozi wa vyama vya siasa hasa wale wa juu na wao wanachama kabisa. Hicho tumekiona kwa wazi katika kufanya utafiti. Tumeona kwamba hawa wanachama wengi wa vyama vya siasa hawana mahusiano ya moja kwa moja au mawasiliano ya moja kwa moja ya ukaribu na viongozi wao wa juu wa vyama vya siasa. Na hata pale ambapo vyama vingi vya siasa viliamua kujitoa katika maana kuwazuia wagombea wao wasigombee zile nafasi ambazo waliomba za uchaguzi wa serikali za mitaa, tunaona baadhi ya wanachama wengi, ndio maana nimetanguliza kusema tuna jamaa zetu, tuna marafiki zetu wengi walikuwa na hawakupenda ile kitu. Lazima tuongee wazi kabisa, wanasema bwana, kwa sababu mwenyekiti kasema, lakini sisi kwa nini bwana, sisi mimi nimekubalika. Mtu ametengeneza timu yake mtaani, ametengeneza timu katika kijiji, ametengeneza timu katika kitongoji, ana watu wake ambao wamemhakikishia bwana unapita. Na mbaya zaidi, kuna baadhi ya viongozi walikuwa ndio wanashikilia zile nafasi. Yaani ukiangalia kwa mfano, ukizungumzia upande labda huku wa Pwani, kaskazini huku wapi, yani utaona viongozi wengi sana waliokuwa wanashikilia zile nafasi kama wenye viti wa mitaa, wenye viti sijui wa vitongoji, wenye viti wa vijiji, wengi walikuwa wanatoka kwenye vyama vile ambavyo vilijitoa na ndio walikuwa wanashikilia zile nafasi. Kwa hiyo walishatengeneza network fulani ambayo waliamini kwamba ile network yao wakigombea tena wanashinda. Sasa tamko lilipotoka sasa kwamba inabidi wasigombee, kwa kweli walikuwa much disappointed. Lazima tuseme ukweli. Tumeongea na watu wengi sana, wakasema tuko very much disappointed, na ni sheria, kwa sababu vyama vina sheria zao kwamba mwenyekiti ama katibu akiongea jambo maana yake nyinyi wengine lazima mlifuate. Lakini shida ilikuwa ni kwamba kabla ya maamuzi hayajatokea, inawezekana.
Kabisa kuna uwezekano mkubwa sana kutokana na wanachama wao wanavyoongea wa siasa kwamba hakukuwa na mawasiliano ya karibu kati ya wale waliogombea na wale viongozi. Ila maana tamko limetolewa wakati hawa bado kisaikolojia walikuwa hawajajipanga kujitoa. Imewasumbua, lazima tuseme ukweli, imewasumbua kwa sababu utakuta mtu anakuambia bwana, kiukweli ingekuwa sio mwenyekiti, mimi binafsi sitaki kuacha kugombea hizi nafasi. Na ukitaka kuamini hilo, sisi tumekwenda Pwani kusimamia, tumekwenda Rufiji kama waangalizi huru, tumekwenda Rufiji, tumekwenda Kibiti, tumekwenda Mkuranga. Tumeona hicho kitu. Ndani ya wale wagombea, kuna wagombea ambao vyama vyao vilijitoa. Hiyo ndio kitu nilichokuwa nashangaa, kwa sababu kuna wagombea wakafu tumewaona kule, umeona, ambao wapo walikuwa wana compete na wagombea wengine kutoka chama cha CCM na vyama vingine. Sasa tukawa tunajiuliza inakuwaje hivi? Ukimuuliza anakwambia mimi nimegombea bwana, kwa sababu mimi bwana nakubalika, au mambo mengine mimi siyajui. Sasa unajiuliza wewe umetoka kwenye chama cha siasa, inakuwaje tamko limetoka hivi alafu wewe unagombea? Lakini unakuja kuona kwamba hakuna coordination, ilikosekana coordination kati ya wanachama na viongozi wa vyama vya siasa. Matokeo yake viongozi wamefanya decision pasipo kwa consult wanachama moja kwa moja. Kwa kuna wanachama ambao walishatengeneza wigo, walishatengeneza network. Sasa matokeo yake ni nini? Ndio nikaona kuna hatari kubwa kati ya wanachama kutoka vyama fulani kuhamia vyama vingine. Unajua hivi vitu viko kisayansi. Mtu anaweza kaona kwamba inatokea vipi, lakini sisi tumeingia field, tumeona kwa macho, sio story. Tumekaa na watu kwa macho kwamba unaona jinsi mtu anavyojieleza, unaona kabisa huyu hawezi kukaa kwenye chama hichi miaka miwili, atatoka kwa sababu ana grievances, yani ana maumivu, anasema haiwezekani. Sisi tunaambia tufanye hivi wakati hatujajiandaa. Kwa hiyo unaweza kuona kuna shida fulani kati ya coordination kati ya viongozi wa vyama pamoja na wanachama wao, na hili ni tatizo kwa sababu tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu. Kwa hiyo hili lazima liangaliwe ili vyama vipate nguvu, ili kuwe na coordination, ili kuwe na mahusiano mazuri kati ya vyama vya siasa pamoja na wanachama wao, ili huko mwishoni tuwe na vyama vingi vya upinzani, isionekane tu wanachama wanahama tu kwa sababu yetu sisi wenyewe, alafu mwisho wa siku tunatafuta reasons ambazo hazipo. Kwa hiyo hilo sisi tumeliona kwa macho kwamba katika maana ya kujitoa watu wamesimamishwa, ama vyama vya siasa vilivyojitoa vingi vyao kama sio vyote havikufanya mawasiliano na wanachama wao waliokuwa wamegombea. Matokeo yake wakatengeneza shida kubwa kwa wanachama waliokuwa wamechukua fomu, na ndio maana tukaona watu wengine wakaamua tu kugombea hivyo hivyo, lakini vyama kule vilishatoa tamko. Kwa hiyo ni shida ambayo tumeigundua katika maana hii nini, katika maana ya kujitoa. Lakini jambo jingine, katika jambo jingine ambalo tumeona nalo aliko vizuri ni kwamba wakati hivi vyama vimejitoa, vyama vya upinzani wakati vimejitoa katika uchaguzi, kulikuwa na haja kubwa ya makusudi ingefanyika kitu kingine cha kilazima kati ya mamlaka husika na hivi vyama. Kwa sababu gani? Sasa contradiction iliyojitokeza leo hii, ukisema vyama vimejitoa wakati kuna vyama, kuna wanachama ambao wameshiriki uchaguzi moja kwa moja, haileti maana. Kwa sababu ukisema kwamba kuna vyama vilijitoa wakati mimi naona kwa macho kuna wanachama kutoka vyama vile vile vilivyojitoa wamegombea nafasi mbalimbali. Sasa maana yake nini? Maana yake tunaleta contradiction kwenye jamii kwamba watu hawaelewi, alafu matokeo yake watu wanapiga makelele huko nje kwa sababu hawajui nini kinaendelea. Kwa hiyo sisi kama taasisi, baada ya kuona hivyo vitu, baada ya kuona hayo makosa, tukasema ni lazima tuongee na Watanzania wajue. Hata kama una ndugu yako kwenye chama fulani, unaweza ukakaa naye ukaona na akakueleza hili jambo ambalo mimi nalizungumza hapa kwamba kulikuwa na shida kubwa na ipo bado hiyo shida ni ipo kati ya maamuzi yanayofanywa na mamlaka za juu za vyama na wanachama husika. Hakuna coordination, hakuna yale ule makubaliano, kwamba inafika sehemu mpaka wanachama unaona kabisa unaongea na mtu kutoka chama fulani anakuambia wazi, bwana, viongozi fulani wanatupeleka tu, wanatupeleka, wanafanya kama chama chao. Sasa unajiuliza, huyu anaongea hivi, anamzungumzia kiongozi mkubwa wa chama chake na huyu ni mwanachama, alafu anaongea hivi, nini maana yake? Kwa unapata hisia kwamba hapa ina maana hakuna mahusiano mazuri kati ya viongozi na wanachama. Sasa tunataka tujenge demokrasia ya vyama vingi. Sasa kukiwa na shida kama hizi, matokeo yake nini? Tunapoteza wanachama katika vyama vyetu, wanaenda kwenye vyama vingine. Matokeo yake tunaimarisha chama fulani, alafu vyama vyetu vinakuwa wiki, na sisi tunaanza kutafuta na labda kuna mbinu nyingine ama njia nyingine zinatumika huko nje. Kumbe ni issue ni ndogo tu kwamba hakuna ule ukaribu kati ya wanachama na viongozi, kitu ambacho kingetengeneza base kubwa katika vyama vya siasa hasa vya upinzani. Hicho kitu tumekiona na nikasema ni muhimu sana waandishi mkakiripoti vizuri kwamba lazima vyama vya upinzani Viongozi wa juu watengeneze coordination ya moja kwa moja, yani wasiwafanye hawa watu kuwa kama inferior, yani kwamba wanajiona kwamba wao hawana mamlaka, hawana sauti katika nini, katika vyama, kwamba wao ni wakupelekeshwa. Sasa ile hisia ni mbaya, kwa sababu sasa mwisho wa siku unajikuta kwamba hakuna ushirikiano mzuri, na matokeo yake wanachama wanatoka kwenye vyama wanahamia vyama vingine. Sasa tunazofika kuna vyama tunaviimarisha, na kimsingi tunaua demokrasia. Demokrasia ni ushindani, tunataka wote tuwe na nguvu, tupambane kama Republican na Democratic. Ukisema Republican leo na Democratic wanavyopambana, unaona kabisa kwamba kuna nguvu pale Marekani, kwa sababu vyama vyote vina nguvu. Sasa tukiwa tunatengeneza mahusiano mabaya na vyama vyetu, matokeo yake tutakuwa tunaimarisha baadhi ya vyama, kitu ambacho tukiingia kwenye chaguzi tunao majibu tayari. Sio demokrasia, tuna majibu tayari, chama fulani kinashinda, you see. Lakini ni mazingira ambayo tunayatengeneza sisi viongozi wa vyama vya upinzani. Mimi nimeongea wazi kwa sababu tumeona na imeniuma, kwa sababu sisi mojawapo wa kazi yetu ni kuimarisha democracy, promoting of democracy in the country. Ndio kazi yetu kubwa kama TAFEYOCO, kuhakikisha kwamba demokrasia inakuwepo katika nchi. Sasa ukiona hivi kuna watu wanaimarishwa, kuna watu wanakuwa wiki, demokrasia inakuwa wapi? Kwa hiyo tumeomba kwamba lazima hii kitu muipeleke. Lakini kuna shida nyingine. Kwa upande tunasema nini? Wagombea wenyewe binafsi, wale wagombea ambao walikuwa wamegombea. Kitu ambacho tulikiona pia, wagombea wengi baada ya kuchukua zile fomu za kugombea zile nafasi, wengi wao walizijaza wenyewe pasipo kushauriwa na baadhi ya viongozi wao wa chama. Hili nalo ni tatizo. Yaani kwamba viongozi wengi, wanachama wengi wa vyama vya siasa walichukua fomu, let's say amechukua mtu fomu ya kugombea mwenyekiti wa mtaa fulani, ama si mwenyekiti wa kitongoji, ama mwenyekiti wa kijiji. Amechukua ile fomu, ameenda nayo kwake, amejifungia ndani, anaijaza. Yaani hakuna ile kusema nini mtu fulani amshauri kwamba hapa mbona umeandika hivyo, hapa akikutokea. Hicho ndio kitu ambacho kingine tumegundua kilichosababisha hizi minor mistakes nilizosema mwanzoni zitokee katika ujazaji fomu. Watu wengi walijaza zile fomu wenyewe. Sasa ukiangalia, lazima tukubali ndani ya vyama vyetu vya siasa, sio watu wengi, watu wote tuna uwezo sawa kielimu na kiufahamu. Kuna wengine elimu zetu ziko chini lakini ni wanachama. Na mbaya zaidi katiba ituzuii kugombea. Kwa hiyo hata ukiwa na form 4 darasa la 7 unapata nafasi ya kugombea. Sasa lakini ile fomu imeandikwa na imeandikwa na watu wasomi. Ina maana unapoisoma inahitaji upate mtu afanye clarifications, aanze kukuelezea bwana, hapa inatakiwa hivi, hapa inatakiwa hivi. Lakini wanachama wengi sasa kilichotokea ni kwamba wengi walichukua fomu zile, alafu akaenda kwake, aidha kama ana mke ama na mtu, amekaa na mke wake, nimechukua fomu nataka nigombee, ongera mume wangu, ongera mume wangu. Lakini hakukuwa na mtu mwenye uwezo mkubwa wa kuweza kumwambia sasa hapa katika hili inatakiwa tufanye hivi, katika hili inatakiwa tufanye hivi. Kwa matokeo yake mtu amejikuta amechukua fomu akaenda kukaa mwenyewe na uwezo wake na akili zake akajaza ile fomu, matokeo yake akatengeneza mistakes nyingi sana na hamna mtu akumshauri. Alafu anacheza na deadline, anaiwahi kuipeleka kwenye kituo, kwenda kule kuipeleka, yule msimamizi anaangalia makosa mengi, anaweka pembeni. Mwisho wa siku naambiwa bwana, wewe bwana hujakizi vigezo, umekosea fomu. Mtu analyze, inawezekanaje? Kumbe ukiichukua sasa ile fomu ukaipitia moja kwa moja kwa moja. Ndio maana nikasema, yani ili tuwe wazi, hata kama kati yetu tuna watu ambao walienguliwa, lazima tuwafate, waulize bwana, ulienguliwa kwa sababu gani, alafu tuone fomu yako. Utaona hizi mimi ninachozungumzia minor mistakes, kwa sababu hatuwezi kuongea, you cannot speak without research. Sisi tunaongea kwa sababu tuna uhakika tumefanya nini, utafiti, tumeona kabisa ya makosa na Watanzania lazima wajue. Lakini pia kitu cha ajabu, baadhi ya watu waliokuwa wameenguliwa kuna sababu fulani ambazo nje ya ujazaji fomu, kukosea fomu, kulikuwa na sababu nyingine ambazo TAMISEMI wao au wasimamizi wa uchaguzi walikuwa nazo, wakakata rufaa na wengi wao rufaa zao wakashinda. Umeona, hiyo ndio shida nyingine tuliyokutana nayo. Wengi walishinda rufaa zao, lakini tayari tamko lilikuwa lishatoka huku kwa viongozi wa juu kwamba bwana hatugombei. Sasa utakuta mtu ameshinda nani, rufaa yake ameshinda kwamba anatakiwa sasa agombee, alafu tayari kuna tamko limetoka juu linasema kwamba hakuna kugombea. Kwa hiyo yule mtu anabaki na rufaa yake, anabaki pale ananungunika, kwa sababu kumbukeni, huwezi ukachukua fomu ya kugombea nafasi yoyote ya uongozi katika masuala ya uchaguzi kama hujatengeneza network. Nyinyi wote mashahidi hapa. Huwezi leo ukakaa hapa unakunywa chai unaniambia ati nataka nikagombea ubunge. Lazima kuna watu ABCD kule kwako, sijui wapi huko umewapanga, kuna watu wako kwenye chama, watu wako kwenye mitaa, kwenye wilaya, umeshawaweka kwamba these guys watanisimamia au watanipigania ili mimi nishinde. Kwa maana tayari umejipanga. Kwa wale wote ambao walichukua fomu, hakika 100% walikuwa tayari wametengeneza network katika mitaa husika, network katika vijiji, network katika vitongoji, kwamba lazima kwamba hawa watu wanaenda kugombea na wana support nyuma ya watu. Sasa unapomwambia tu kwamba Usigombee. Na mtu akiangalia network yake ilikuwa nzito, aliweka watu makini, watu smart ambao walikamata mtaa mzima, walikamata wilaya nzima, alafu leo hii yetu tunamwambia asigombee. Unaweza ukaona namna gani anavyojisikia. Ndio kilichotokea. Na mbaya zaidi, mtu amekata rufaa, ameshinda, anaambiwa bwana unaweza ukagombea, na watu wake bado wanamsupport, alafu kuna zuio juu linasema kwamba usigombee. Ile nayo imeleta shida. Mimi niseme tu kwa sababu tu kuna sheria ndani ya vyama vya siasa, mimi sijui, mimi sio mwanasiasa. Kuna sheria ndani ya vyama vya siasa vinawazuia wanachama kuongea bila mamlaka za juu. Hiyo ipo. Lakini niwaambie ukweli waandishi, kama ingeruhusiwa kila mwanachama wa chama cha siasa akatoa grievance yake kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, tungeshangaa hapa. Mimi nawaambia ukweli kwa sababu nyinyi mnawezekana waandishi uwezo ukapata loophole ya kukaa na mwanachama fulani wa chama fulani cha siasa. Sisi tulikwenda kwa sababu tuna identity. Sisi bwana ni waangalizi huru, tumekuja hapa kufanya ABCD, tunaomba utupe ushirikiano. Wakatuambia bwana shida iko ABCD. Ndio maana unaona hapa tunaongea mimi kwa confidence 100, najua kila kitu unless labda yule mwanachama anidanganye, lakini huwezi ukanidanganya kwa sababu unachoniambia na mimi nakifanyia utafiti kwamba ni kweli iko hivi. Kwa hiyo sasa unaweza ukaona namna gani.
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.